Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu unayenisikiliza, na kusalimu kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Lakini pia napenda kukukaribisha tena mtu wa Mungu kwenye maombi yetu ya siku ya leo. Kama ambavyo unafahamu, tupo kwenye mwezi wa kukumbukwa na Bwana, na leo tunaendelea kwenye mfululizo wetu wa maombi haya ndani ya mwezi huu. Mtu wa Mungu, Mungu atakukumbuka sana. Mungu atakumbuka maisha yako yote. Mungu atakumbuka mambo yako yote, hata yale mambo ambayo unadhani, mtu wa Mungu, au unafikiri ya kwamba Mungu ameyasahau. Ndani ya mwezi huu, kabla mwezi haujaisha, mtu wa Mungu, Mungu atakukumbuka. Mungu atakutendea tendo jipya. Mungu atakupa muujiza wako. Mungu atafanya mambo makuu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Sasa ninaomba tuombe ili tuweze kuendelea mbele. Baba mwema, Mungu mwaminifu, Baba, katika jina la Yesu Kristo, Baba, tunasema asante kwa ajili ya kipindi hiki cha maombi. Tunasema asante kwa ajili ya siku nzuri ambayo Mungu umetupa tena. Wote Mungu tunasogea mbele zako. Kila mtu Mungu wangu anayesikiliza maombi haya sasa hivi, naye ninamsogeza mbele ya madhabahu yako. Baba, ninaomba ukatuhudumie. Baba, ninaomba ukaseme na maisha yetu. Mungu wangu, kaseme na maisha ya kila mtu anayekusikiliza. Sema naye neno la wakati. Sema naye mambo yanayompasa yeye kuyajua. Mpe maelekezo yampasayo kufanya ili aweze kuvuka kwenda hatua nyingine zaidi. Baba, katika jina la Yesu Kristo. Lakini pia Mungu, ninatamka uponyaji kwa kila mtu ambaye anasumbuliwa na magonjwa, kwa kila mtu ambaye anasumbuliwa na nguvu za giza. Wakati wa kipindi hiki, Mungu wangu, ninaomba ukatuponye wote kwa jina la Yesu Kristo. Mungu, ninaomba na kushukuru. Amen. Amen, amen. Mtu wa Mungu unayenisikiliza, nimekwambia leo tunaendelea na maombi yetu ya kukumbukwa na Bwana kama ambavyo ilivyo mwezi wetu huu ambavyo unasema. Bwana Yesu asifiwe. Na ndani ya mwezi huu, mtu wa Mungu, tumekuwa tunasimamia mistari mikuu miwili, na mstari wa kwanza unatoka kwenye Mwanzo 8:1, na neno la Mungu linasema hivi: na Mungu akamkumbuka Nuhu na kila kilicho hai na wanyama wote waliokuwamo pamoja naye katika safina. Mungu akavumisha upepo juu ya nchi, maji yakapungua. Mtu wa Mungu unayenisikiliza, kama vile ambavyo Mungu alimkumbuka Nuhu na akamsaidia Nuhu kwenye maisha yake, ndivyo ambavyo usiku wa leo Mungu anaenda kukukumbuka wewe na atakusaidia leo kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Andiko la pili ambalo tulikuwa tunasimama nalo linatoka kwenye Isaya 49 mstari wa 15, na neno la Mungu linasema hivi: Je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye, hata asimuhurumie mwana wa tumbo lake? Naam, hawa waweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma andiko hili, mtu wa Mungu, Mungu anakuonyesha ya kwamba hawezi kukusahau kamwe kwenye maisha yako. Anasema mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye, na sio tu kumsahau, hata asimuhurumie mwana wa tumbo lake. Lakini Mungu hawezi kukusahau. Mtu wa Mungu, Mungu hawezi kutusahau. Mungu atatukumbuka wote tunaosikiliza maombi haya.
Mungu atatukumbuka watu wote tunaoomba maombi haya, na Mungu atatenda tendo jipya na maisha yetu yatakuwa na badiliko. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuendelee kwenye somo letu la siku ya leo. Mtu wa Mungu ambaye unaandika, basi andika kichwa cha somo letu la siku ya leo. Linasema hivi: Mungu akukumbuke, akuzidishe, akuongeze na akufanye kuwa mwingi katika eneo ulilopo. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba kurudia tena kichwa cha somo. Kama unaandika, basi hakikisha unaandika. Mungu akukumbuke, akuzidishe, akuongeze na akufanye kuwa mwingi katika eneo ulilopo. Mtu wa Mungu unayenisikiliza, usiku wa leo Mungu anakukumbuka. Lakini sio tu atakukumbuka, bali atakuzidisha, atakuongeza kwenye maeneo yako yote ya maisha yako, na atakufanya wewe kuwa mwingi. Bwana Yesu asifiwe. Atakufanya kuwa mwingi kwenye eneo ambalo upo, eneo lako lolote, au atakufanya kuwa mwingi kwenye eneo ambalo unataka kufanya kazi au kuanza biashara au kulifanyia jambo lolote lile. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuongezeka ni mapenzi ya Mungu kwa watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu alipomuumba mwanadamu akamweka kwenye nchi, akambarikia, akamwambia mkazaane na kuongezeka. Kwa hiyo kuongezeka ni mapenzi ya Mungu kwa kila mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka kuona unaongezeka mahali ulipo. Mungu anataka kuona unazidishwa kwenye mahali ulipo. Mungu anataka sana kuona unakuwa mwingi kwenye eneo lako lolote ulilopo. Bwana Yesu asifiwe. Usiku wa leo Mungu atakupa amani zaidi. Chochote ulichonacho kitaenda zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye hekima atakupa hekima zaidi. Kwenye utambuzi atakupa utambuzi zaidi. Kwenye ufahamu atakupa ufahamu zaidi. Kwenye kumsikia Mungu au kumsikia Roho Mtakatifu atakupa kusikia zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye eneo lolote la kutumia nguvu atakupa nguvu nyingi zaidi. Kwenye eneo ambalo linahitaji ushawishi atakupa ushawishi zaidi. Kwenye eneo la furaha Mungu ataiongeza furaha yako, itakuwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye eneo la imani, imani yako itakuwa zaidi. Kwenye eneo la upendo, upendo wako utakuwa zaidi. Kwenye eneo la kupendelewa, utapendelewa zaidi. Kwenye eneo lolote la rasilimali, rasilimali zako zote zitakuwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Usiku wa leo kila mtu ataongezwa na Bwana. Mkono wa Mungu utakuwa mkuu kwenye maisha yetu na tutaongezeka. Kila mtu ataangalia maisha yake, atasema hakika Bwana amenikumbuka na ameniongeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Dada Krista, naomba nisomee Mwanzo 28 mstari wa 3 hadi wa 4.
Mwanzo 28 mstari wa 3 hadi wa 4. Na Mungu Mwenyezi akubariki, akuzidishe na kukuongeza, ili uwe mkutano wa makabila. Akupe mbaraka wa Ibrahimu, wewe na uzao wako pamoja nawe, upate kuirithi nchi ya kusafiri kwako, Mungu aliyompa Ibrahim.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu wa Mungu, ukisoma mwanzoni hapo kabisa, Mwanzo 28 mstari wa 3 hadi wa 4, neno la Mungu linasema hivi: na Mungu Mwenyezi akubariki, akuzidishe na akuongeze. Usiku wa leo, mtu wa Mungu, Mungu atatubariki, Atatuzidisha na kutuongeza. Haya ni mapenzi ya Mungu kwa kila mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema hivi, ili uwe mkutano wa makabila. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili mtu wa Mungu usiwe mchache, uwe mkutano wa ndugu zako, uwe familia, uwe kundi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana nimekwambia Mungu alipomuumba mwanadamu tu kwenye hii nchi, kwenye ardhi aliyompa, akamwambia zaeni mkaongezeke, mkaijaze. Kwa hiyo kujazwa na kuongezeka ni sehemu yako, mtu wa Mungu. Kwa hiyo unamwona Mungu anambarikia Ibrahimu, anamwambia maneno haya na anamwambia hivi, akupe mbaraka wa Ibrahimu, wewe na uzao wako pamoja nawe, upate kuirithi nchi ya kusafiri kwako Mungu aliyompa Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mtu wa Mungu, tumepewa sisi baraka za Ibrahimu na uzao wetu zimepewa hizo baraka. Ndio maana unaona haya maneno yako kwenye Mwanzo. Kwa hiyo mtu yeyote anapoanza kitu, Mungu anambariki, anampa kuongezeka, anampa kuzidishwa na anampa kuwa mwingi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa dada Krista, nisomee Kutoka 1 mstari wa 7.
Kutoka 1 mstari wa 7. Na wana wa Israeli walikuwa na uzazi sana na kuongezeka mno na kuzidi kuwa wengi, nao wakaendelea na kuongezeka nguvu, na ile nchi ilikuwa imejawa na wao.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwenye Kutoka unaona neno la Mungu linathibitisha. Anasema hivi, na wana wa Israeli walikuwa na uzazi sana. Kwa nini walikuwa na uzazi sana? Unaona huku kwenye Mwanzo Mungu anabariki. Anasema mzae, mkaongezeke, mkazidi. Hapa unaona ile baraka iliyotamka kwenye Mwanzo inaenda kufanya kazi kwenye Kutoka. Unaona wana wa Israeli walikuwa na uzazi sana na kuongezeka mno. Kwa hiyo hauoni kupungua kwenye maisha yao, hauoni uchache kwenye maisha yao, hauoni upungufu kwenye maisha yao, bali unaona kuzidi kuwa wengi. Mtu wa Mungu, usiku wa leo kazi yako izidi iwe nyingi.
Amen.
Furaha yako izidi iwe nyingi.
Amen.
Uzao wako uzidi uwe kingi.
Amen.
Chochote unachokifanya natamka wingi kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Neno la Mungu linasema hivi, nao wakaendelea kuongezeka nguvu. Kwa hiyo unaona hata nguvu zao hazikupungua. Kwa hiyo jambo lao lolote walilokuwa wanalifanya lilikuwa linakuwa jingi, kwa sababu nguvu zao ziliendelea kuongezeka. Kwa hiyo wakilima wanalima kwa nguvu, kwa sababu wana nguvu walizoongezewa. Wakifanya kazi wanafanya kazi kwa nguvu. Wakizaana wanazaana kwa nguvu. Wakipandishwa vyeo inakuwa wote. Kwa sababu gani? Wanayo baraka ya kukumbukwa, ya kuongezeka na ya kuwa wingi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu unayenisikiliza.
Amen.
Neno la Mungu linasema hivi, na ile nchi ilikuwa imejaa wao. Mtu wa Mungu, familia yenu itajaa nyie.
Amen.
Eneo lenu litajaa nyie.
Amen.
Ofisini kwenu mtajaa nyie.
Amen.
Jambo lolote unalolifanya litajaa wewe.
Amen.
Usiku wa leo Mungu amekukumbuka. Anasema anataka kukuongeza.
Amen.
Anataka kukuzidisha.
Amen.
Anataka uwe mwingi kwenye kila eneo ulilopo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Dada Krista, tuendelee mbele. Ninaomba nisomee Isaya 60 mstari wa 22.
Isaya 60 mstari wa 22. Mdogo atakuwa elfu na mnyonge atakuwa taifa hodari. Mimi Bwana nitayahimiza hayo wakati wake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalia neno hili ambalo Mungu ametupa usiku wa leo. Anasema hivi, mdogo atakuwa elfu na mnyonge atakuwa taifa hodari. Hii baraka ambayo Mungu anatupa usiku wa leo, hata wewe ukisema mbona mimi ni mdogo, Mungu akimwangalia mdogo anamuona elfu. Alafu mwingine unaweza ukasema mbona mimi ni mnyonge, Mungu anasema mnyonge atakuwa taifa hodari. Kwa hiyo ukiangalia hapa hakuna mchache kwenye nchi aliyotupa Bwana Mungu.
Amen.
Hautakiwi kuwa mchache kwenye eneo ambalo Mungu amekupa.
Amen.
Anasema hivi, mimi Bwana nitayahimiza hayo wakati wake.
Kwa hiyo usiku wa leo, mtu wa Mungu, Mungu ametukumbuka na anataka kulihimiza hili. Kwa sababu wakati umefika.
Amen. Amen.
Wakati wa kuongezeka umefika.
Amen.
Wakati wako wa kuzidishwa umefika.
Amen.
Wakati wako wa wewe kuwa mwingi umefika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiku wa leo natamka kwa jina la Yesu ukaongezeke.
Amen.
Natamka kwa jina la Yesu ukatanuke.
Amen.
Natamka kwa jina la Yesu ukaone mema mengi ambayo Mungu amekuwekea kwenye maisha yako.
Amen.
Dada Krista, naomba nisomee Zaburi 115 mstari wa 14 mpaka wa 15.
Zaburi 115 mstari wa 14 na wa 15. Bwana na awaongeze ninyi, ninyi na watoto wenu, na mbarikiwe ninyi na Bwana aliyezifanya mbingu na nchi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiku wa leo natamka sawasawa na hili andiko, Bwana na akuongeze.
Amen.
Bwana akuongeze wewe na watoto wako.
Amen.
Bwana akuongeze wewe na uzao wako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akakubariki.
Amen.
Abarikie kazi ya mikono yako.
Amen.
Abariki ujuzi wako.
Amen.
Abariki jambo lolote unalolifanya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linatuambia hivi, Bwana na awaongeze ninyi. Kwa hiyo mtu wa Mungu, hakuna mtu yeyote ambaye usiku wa leo hataongezeka.
Amen.
Wote tutaongezeka.
Mm.
Wote tutakuwa wengi.
Amen.
Hatutakuwa wachache.
Amen.
Wote tutazidishwa na Bwana.
Mm.
Chochote ambacho kipo kwenye mikono yako usiku wa leo kitaongezeka.
Amen.
Chochote ambacho kipo kwenye malango yako usiku wa leo kitaongezeka. Kwa sababu gani?
Amen.
Amesema Bwana, yeye aliyezifanya mbingu na nchi. Kama Mungu tunayemtumikia sisi ndiye amefanya mbingu na nchi, basi atafanya ongezeko kwenye familia zetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisomee Ayubu 8:7.
Ayubu 8:7. Tena ujapokuwa huo mwanzo wako ulikuwa ni mdogo, lakini mwisho wako ungeongezeka sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu yeyote unayeisikia sauti hii, Mungu atakuongeza.
Amen.
Usiangalie mwanzo wako ni mdogo kiasi gani.
Mm.
Mungu anasema mwisho wako ungeongezeka.
Mm.
Mwisho wako utaongezeka.
Amen.
Usiangalie unaanzaje, angalia unapoelekea.
Mm.
Angalia unapoishia.
Mm.
Usiku wa leo kila mtu anaongezeka.
Amen.
Usiku wa leo kila mtu anatanuka.
Amen.
Usiku wa leo vitu vyako vyote havitakuwa kama ambavyo vipo.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mambo yako hayatakuwa mabaya kama ambavyo ukiangalia unayaona mabaya.
Amen.
Mambo yako hayatakuwa manyonge tena kwa jina la Yesu Kristo. Kwa sababu tutamwomba Mungu kama ambavyo Mungu anasema ametukumbuka.
Amen.
Utaona kukumbukwa na Bwana.
Amen.
Utaona kutanuliwa na Bwana.
Mm.
Utaona ongezeko la Bwana kwenye maisha yako.
Amen.
Ngoja tuendelee mbele, mtu wa Mungu. Tumwangalie mtu ambaye Mungu alimzidisha, akamwongeza na kumfanya kuwa mwingi, ili uone kama Mungu aliweza kufanya kwa huyu, maana yake atafanya na kwako.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu wa Mungu, amini ili neno ambalo Mungu anazungumza na wewe muda huu. Hili ni neno la wakati.
Mm.
Mungu amepanga kufanya jambo hili kwenye maisha yako.
Amen.
Acha kusikitika kwenye moyo wako. Acha kuhuzunika kwa habari ya mambo yako ambayo unayaona kama yamekufa. Yatafufuka, yataongezeka, yatakuwa mengi.
Amen. Amen. Mm.
Sasa dada Krista, naomba nisomee Mwanzo 30 mstari wa 35 mpaka wa 43. Tutakuwa tunasoma kwa vituo.
Mwanzo 30 mstari wa 35 mpaka wa 43. Basi akatoa siku ile mbuzi waume walio na milia na madoadoa, na mbuzi wake walio na madoadoa na marakaraka, kila aliye na doa jeupe, na kondoo wote waliokuwa weusi, akawatia mikononi mwa wanawe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu.
Amen.
Ukisoma Mwanzo 30:35 tu inapoanza, unaona kuna jambo linatendeka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linasema hivi, basi akatoa siku ile mbuzi waume walio na milia na madoadoa, na mbuzi wake walio na madoadoa na marakaraka, Kila aliye na doa jeupe na kondoo wote waliokuwa weusi akawatia mikononi mwa wanawe. Sasa mtu wa Mungu, kabla hatujaendelea mbele, nataka nikurudishe nyuma kidogo. Wasomaji wengi wa neno la Mungu watakuwa wanaijua hii habari. Unamwona Yakobo anafanya kazi kwa Labani miaka 14. Lakini katika miaka 7 ya mwanzo alitamani sana kufanya kazi ili ampate binti mdogo wa Labani ambaye alikuwa anaitwa Raheli. Baada ya miaka 7 kutimia, kuna kitu ambacho Labani anamtenda Yakobo, anambadilishia makubaliano yao. Badala ya kumpa binti mdogo, anampa mkubwa ambaye alikuwa anaitwa Lea. Kwa hiyo Yakobo anamuomba Labani tena afanye kazi miaka 7 mingine ili ampate binti mdogo ambaye alikuwa anaitwa nani? Raheli. Kwa hiyo Yakobo anafanya kazi miaka mingine pale pale kwa Labani. Anatimiza kukaa kwenye mji wa Labani miaka 14. Anafanikisha nia yake. Kwa hiyo Yakobo anataka kuondoka kwa sababu amemaliza jambo alilokuwa anataka kulifanya. Wakati anataka kwenda, Labani anamuomba Yakobo jambo. Anamwambia, natamani uendelee kufanya kazi hapa kwangu, lakini sasa tukubaliane, nitakupa sehemu ya mifugo ambayo utafanyia kazi. Kwa hiyo wanakubaliana sasa kwa mshahara wa kupata kondoo na mbuzi. Na neno la Mungu linaanza kutuambia wanakubaliana apate wenye malakalaka na madoa madoa. Sasa kwenye huu mstari wa 35 kuna jambo ambalo Labani anamtendea Yakobo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dada Krista, nisomee hiyo 35.
Basi akatoa siku ile mbuzi waume walio na milia na madoadoa, na mbuzi wake walio na madoadoa na marakaraka, kila aliye na doa jeupe, na kondoo wote waliokuwa weusi, akawatia mikononi mwa wanawe.
Hapo hapo. Kwa hiyo unaona baada ya makubaliano Labani anaenda kuchiti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaenda anawatoa wale mbuzi na kondoo wenye madoa madoa, wenye mabaka mabaka na milia milia, ambao alimwambia Yakobo, ukifanya kazi wote watakaozaliwa wakiwa hivi watakuwa wako. Dada Krista, nisomee hiyo hiyo 30 35 habari njema, nikuonyeshe kitu mtu wa Mungu.
Mwanzo 30:35, Biblia ya Habari Njema. Lakini siku hiyo hiyo Labani akaenda akawatenga mabeberu wote wenye milia na madoadoa, mbuzi wote majike waliokuwa na madoadoa na mabaka mabaka, kila mnyama aliyekuwa na weupe mwilini mwake na kila kondoo mweusi, akawaweka chini ya ulinzi wa wanawe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unamwona Labani anaenda kwa kondoo wale na mbuzi, anachukua ile mbegu wenye madoa madoa, wenye milia milia, weusi, wenye mabakabaka, anawatoa, anaenda kuwaweka chini ya wanawe.
Amen.
Maana yake nini? Yakobo, hawa hawatakuwa wakifanya kazi pamoja na wewe, hautawachunga hawa. Kwa hiyo anamkabidhi Yakobo kundi jingine ambalo hawana alama kabisa ya makubaliano. Mtu wa Mungu, usiku wa leo Mungu amekukumbuka.
Amen.
Na Mungu anasema anataka kukuongeza, anataka kukuzidisha, na anataka kukufanya uwe mwingi. Sasa mtu yeyote atakayekuja kwako ili achiti, atakayekuja kwako ili kusababisha hasara, atakayekuja kwako atakayetaka kuua mbegu ili usizae na kuongezeka, Mungu atamkemea.
Amen.
Mungu atamjibu.
Amen.
Mtu yeyote atakayekuja kwako na kutaka kukuzunguka ili hasara iwe sehemu yako, ili uchache uwe sehemu yako, Mungu atamjibu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dada Krista, tuendelee mbele.
Akajitenga na Yakobo mwendo wa siku 3, naye Yakobo akachunga wanyama wa Labani waliosalia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unamuona Labani baada ya kufanya hichi kitendo, kuchukua ile mbegu yote ambayo anajua Yakobo atapata nayo faida, anawakabidhi wanaye, alafu Labani anaondoka, anajitenga kabisa, anaenda mbali. Kwa hiyo Yakobo anarudi kwenye kazi yake, anaanza na wale waliosalia, anaanza na wale ambao hawana alama yoyote, Anaanza nao wale wale.
Mm.
Mtu wa Mungu, usiku wa leo, hata kama mwanzo wako ni mchache, hata kama mwanzo wako ni mdogo, usiogope.
Mm. Amen.
Mungu amekusudia kukuongeza.
Amen.
Mungu amesudia kutaka kuona badiliko la kudumu kwenye maisha yako.
Amen.
Mungu anasema hautakuwa mchache japo mwanzo ni mchache.
Amen. Mm.
Hautakuwa mdogo japo mwanzo ni mdogo.
Amen.
Hautakuwa mdogo japo wanaoanza na wewe wanakuzunguka, wanakupangia mipango ya kukupa hasara, wanakupangia mipango upungue.
Mm. Mm. Mm.
Usiku wa leo Mungu atakuzidisha.
Amen.
Usiku wa leo hautakuwa sehemu ya kutoa, bali utakuwa sehemu ya kuzidishwa.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuendelee mbele, dada Krista.
Yakobo akatwaa fimbo za mlubna mbichi na mlozi na mwaramoni, akazibambua maganda, mistari meupe ionekane ndani ya hizo fito. Akazisimamisha fito hizo alizozibambua katika mabirika ya kunyweshea maji, pale walipokuja wanyama wanywe. Wakachukua mimba walipokuja kunywa.
Tuendelee mstari wa 39.
Wanyama wakapata mimba mbele ya hizo fito, wakazaa wanyama walio na milia na madoa madoa na maraka maraka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu.
Amen.
Unamwona Yakobo anaanza safari yake.
Mm.
Unamwona Yakobo anaanza safari yake ya mafanikio.
Mm.
Anaanza safari yake ya kupata uchumi.
Mm.
Anaanza safari yake ya kuzidishwa.
Mm.
Anasema akawachukua.
Mm.
Lakini kuna kitu Yakobo anafanya. Neno la Mungu linasema akachukua fito za mlubna mbichi na mlozi na mwamori, akazibandua maganda, mistari mieupe inayoonekana ndani ya hizo fito.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo unamwona Yakobo aizimii ndoto yake, aiui ndoto yake, aiachi ndoto yake, japo inaonyesha anapoanza haionekani, japo inaonyesha mazingira magumu, japo udongo unaonyesha hutaki kumzalia.
Mm. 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 Mm.
Yakobo anatengeneza picha ndoto alionayo.
Mm.
Mtu wa Mungu, usiku wa leo iandike njozi ulionayo, iweke peupe.
Amen. Mm.
Unamwona Yakobo anaiweka peupe ile njozi yake, anaweka peupe lile jambo analotaka kulizaa, anachukua fito za miti anatengeneza.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anatengeneza mbele ya wale wanyama. Neno la Mungu linasema anawazieka.
Amen.
Alafu anasema wale kondoo na mbuzi walipokuwa wanaenda kunywa maji wanaziona.
Mm.
Mtu wa Mungu, unapofanya hiyo kazi unaona nini?
Mm. Mm.
Unaona nini kwenye hayo mazingira?
Mm.
Una picha gani kwenye hayo mazingira?
Mm.
Au muoni Yakobo akilalamika ya kwamba vitazaliwaje vyenye malaka malaka, vitazaliwaje vyenye madoa madoa, lakini unamuona anavichora kwenye ulimwengu wa mwili, anavichora kwenye ulimwengu wa roho.
Mm. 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 Amen. Amen.
Anasema nilitaka hiki, makubaliano yetu yalikuwa hawa, mifugo yangu ina madoa madoa, mifugo yangu ina malaka malaka, mifugo yangu ina milia milia, lakini mbegu nilionayo haina alama na ninachokiona, lakini mahali nilipo napo sio picha ninayoiona, japo picha halisi haionekani, iko ndani yangu.
Mm. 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 Amen.
Yakobo anaitengeneza, anaitengeneza mpaka mbele ya kondoo na mbuzi.
Amen. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linasema hivi, wale mbuzi na kondoo wakashiba, wakapata mimba pale, wakazaa ambavyo vilikuwa ndani ya Yakobo.
Mm.
Hem, dada Krista, rudia hiyo mistari.
Mm. Akazisimamisha fito hizo alizozibambua katika mabirika ya kunyweshea maji, pale walipokuja wanyama wanywe. Wakachukua mimba walipokuja kunywa. Wanyama wakapata mimba mbele ya hizo fito. Wanyama wakazaa wanyama walio na milia na madoadoa na marakaraka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yakobo akuua ndoto yake, akawa anafanya kazi, kila akiangalia wanyama anasema watazaliwa watoto wenye mabaka mabaka na milia milia.
Mm. Mm.
Japo wanaozaa walikuwa hawana mabaka mabaka, walikuwa hawana madoa, walikuwa hawana milia milia, lakini Yakobo hakulalamika, aliendelea kumwangalia Mungu. Kila akiangalia wale wanyama anaona madoa madoa, anawaona milia milia, alafu Anajaribu kubadilisha ufahamu wa mbuzi na kondoo.
Mm. Mm.
Wanapokunywa maji anawaonyesha mabaka mabaka na milia milia.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Neno la Mungu linasema pale pale walipokuwa wanaziona zile fito wakashika mimba.
Mm.
Pale pale walipokuwa wanaziona zile picha wakashika mimba. Alafu walipozaa, Bwana Yesu asifiwe, wakazaa kama picha walioiona.
Amen. Mm.
Wakazaa vyenye mabaka mabaka, vyenye madoa madoa na vyenye milia milia.
Amen. Amen. Mm.
Mtu wa Mungu, kondoo na mbuzi watushinde wanadamu?
Mm.
Kama kondoo na mbuzi waliona picha wakazaa sawasawa na picha walioiona.
Mm. Mm.
Sasa sisi tuna picha gani ndani ya fahamu zetu?
Mm.
Kondoo wanazaa wanachokiona pale pale wakati wanakula.
Mm. Mm.
Kwa hiyo muda huu mtu wa Mungu ndio unakula mbele za Bwana.
Mm.
Una picha gani?
Mm.
Unataka kuzaa nini?
Mm.
Unataka kwenda wapi?
Mm.
Hata kama uvioni vyenye mabaka mabaka, hata kama uvioni vyenye madoa madoa, unaona nini?
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linasema hivi, Mungu akamwambia Yeremia, Yeremia, waona nini?
Mm.
Unaona nini Yeremia? Yeremia akamwambia Mungu, naona ufito wa mlozi.
Mm.
Mungu akamwambia Yeremia, unaona vyema, lakini mimi Mungu naliangalia neno langu ili nipate kulitimiza.
Mm. Amen.
Mungu anamwangalia Jacob. Jacob alikuwa anaona nini?
Mm.
Anaona kondoo na mbuzi wenye madoadoa, wenye milialia, wenye mabaka mabaka, hata kama awapo, lakini mbele ya macho yake physically Jacob aliona nini?
Amen. Mm.
Aliona kondoo wasiokuwa na alama hata moja.
Mm.
Lakini Mungu usiku wa leo analiangalia neno lake ili apate kulitimiza.
Amen.
Unaona nini ndani ya moyo wako?
Amen.
Unaona nini ndani ya biashara yako?
Amen.
Unaona nini ndani ya familia yako?
Amen.
Unaona nini ndani ya nchi ambayo Mungu amekupa?
Mm.
Unaona nini ndani ya mji uliopo?
Mm.
Hata kama unaona shida, umeona vyema.
Mm.
Hata kama unaona umaskini, umeona vyema.
Mm.
Hata kama unaona uchache, umeona vyema.
Mm.
Lakini Mungu anasema hivi, mimi Mungu naliangalia neno langu ili nipate kulitimiza.
Amen.
Kwa hiyo Mungu aliangalia neno lake alilompa Yakobo ya kwamba atazidishwa, ya kwamba ataongezeka.
Mm. Amen. Amen.
Mungu aliangalia ahadi ambayo ilitoka mwanzo.
Mm.
Mungu anamwambia Ibrahimu, uzao wako nitaubarikia, uzao wako nitauzidisha, na uzao wako utaongezeka.
Mm. Mm. Amen. Amen. Amen.
Ukimwangalia Jacob alikuwa ni mjukuu wa Ibrahimu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno lile linaenda linafika kwa Jacob, japo Labani anamzunguka, japo Labani anamsaliti, lakini anayetimiza Mungu.
Mm. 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 Amen.
Unaona nini?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mazingira hayakuvunja ndoto ya Jacob.
Mm.
Mazingira hayakuvunja njozi ya Jacob.
Amen.
Jacob akachukua ndoto zake akazihamisha kwa wanyama.
Mm. Mm.
Alikuwa anaona kundi kubwa la kondoo wenye madoa madoa, wenye malaka malaka na wenye milia milia.
Amen. Mm. Mm. Mm.
Akasema haijalishi sina hiyo mbegu, lakini mbegu yangu ya kwanza ni Mungu.
Mm.
Mungu ameniambia anataka kuniongeza.
Mm. Mm.
Mungu anasema amenikumbuka, anataka kunizidisha.
Mm.
Mungu anasema anataka kuona mimi nakuwa mwingi na sio mchache.
Mm. Amen.
Hicho ndicho alikuwa nacho Jacob.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea mbele dada Krista, nikuonyeshe kitu.
Na Yakobo akawatenga wanakondoo, akazielekeza nyuso za makundi zielekee wale waliokuwa na milia, na kila aliyekuwa mweusi katika wanyama wa Labani. Akaweka kando wanyama wake mwenyewe, wala hakuwachanganya pamoja na wanyama wa Labani.
Tuendelee mbele.
Ikawa kila walipopata mimba wanyama wenye nguvu, Yakobo akaziweka zile fito mbele ya macho ya hao wanyama katika mabirika, ili kwamba wachukue mimba kati ya zile fito. Lakini wanyama walipodhoofika hakuziweka zile fito. Basi wale dhaifu walikuwa wa Labani na wenye nguvu walikuwa wa Yakobo. Kwa hiyo mtu huyo akazidi mno, akawa na wanyama wengi na vijakazi na watumwa na ngamia na punda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu unayenisikiliza, unaona kitu ambacho Mungu alimfanyia Jacob.
Amen. Mm.
Unaona namna ambavyo Jacob uzao wake wa kondoo na ng'ombe na punda ulivyokuwa unaongezeka.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Unamwona Jacob alikuwa hana kondoo hata mmoja, alikuwa hana mbuzi hata mmoja, lakini ndani yake alikuwa na neno la Bwana, neno la Mungu linalomwambia nimekukumbuka, kwa hiyo nitakubariki.
Mm. Mm. Amen. Mm. Amen.
Utanibarikia wapi? Hapo hapo ulipo.
Amen.
Anza hapo hapo Ukiwa mfanyakazi wa mtu hivyo hivyo, ukiwa unalipwa hicho hicho, haki yako haitapotea.
Amen. Amen.
Maanake Mungu atakubariki kwenye uchache uliopo.
Amen.
Na kama neno hili umeiweka moyoni mwako, wewe sio mchache, ni mwingi.
Amen.
Basi wingi utaonekana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linasema wakazaliwa wanyama wa Jacob, akawatenga, akajiekea, akaendelea kufanya kazi kwa bidii, mtu wa Mungu, akaomba kwa bidii, mtu wa Mungu. Alafu neno la Mungu linasema wale dhaifu akamwekea Labani. Wewe si ulinizunguka? Ngoja nikuonyeshe nguvu ya Mungu. Wewe si ndio ulikuwa unataka mimi niwe mchache? Ngoja uone. Uchache ukuwa sehemu ya Yakobo.
Amen.
Uchache ukaenda kuwa sehemu ya Labani. Kwa sababu Labani alikuwa anapanga yeye ndio awe mwingi, Yakobo awe mchache. Kwa hiyo usiku wa leo, mtu wa Mungu, yeyote aliyekuzunguka ili wewe uwe mchache atakuwa yeye.
Amen.
Yeyote aliyekufanyia mabaya ili wewe usiongezeke hataongezeka yeye.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma mstari wa 43, neno la Mungu linasema hivi: kwa hiyo mtu huyo akazidi mno.
Amen.
Akawa na wanyama wengi na vijakazi na watumwa na ngamia na punda. Kwa hiyo usiku wa leo, mtu wa Mungu, tutaongezeka mno.
Amen.
Tutazidi sana.
Amen.
Tutazidishwa mno.
Amen.
Kwenye kila eneo la maisha yetu. Kwenye kila eneo la maisha yetu.
Amen.
Ngoja nikuonyeshe mtu wa Mungu. Mungu akikukumbuka, nini anakufanyia? Mungu alikuwa anafanya huu mchezo yeye kwa Yakobo. Mungu aliongeza yeye hawa wanyama akuwa Yakobo.
Amen.
Yakobo aliamini neno la Mungu alilomwambia ya kwamba nimekubarikia, ya kwamba nataka kukuzidisha.
Amen.
Ngoja nikuonyeshe kitu. Dada Kristo, nisomee Mwanzo 31 mstari wa 7 mpaka wa 12.
Mwanzo 31 mstari wa 7 mpaka wa 12. Na baba yenu amenidanganya, akabadili mshahara wangu mara 10, lakini Mungu hakumwacha kunidhuru. Aliposema, walio na madoa madoa watakuwa mshahara wako, wanyama wote wakazaa madoa madoa. Aliposema, walio na milia watakuwa mshahara wako, ndipo wanyama wote wakazaa wenye milia. Hivi Mungu akamnyang'anya mali yake baba yenu na kunipa mimi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona, kumbe Yakobo alijua. Anawaambia wale binti wa baba wa watoto wa Labani. Anasema baba yenu alinidanganya. Baba yenu alinizunguka, akanitumikisha mara 10. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu yeyote unayetumikishwa na watu wanakuibia, wanafikiri wamekuweza, hawamjui Mungu uliyemchagua kumtumikia.
Amen.
Hawamjui Mungu uliyemchagua kuambatana naye.
Amen.
Ona maneno haya ambayo Yakobo anasema, na baba yenu amenidanganya, akabadili mshahara wangu mara 10, lakini Mungu akumwacha kunidhuru. Mtu wa Mungu, nasema hautadhurika.
Amen.
Mungu hataacha adui zako wakudhuru.
Amen.
Mungu hataacha watu wakuue.
Amen.
Mungu hataacha wabaya wakupoteze. Unamuona anaendelea kusema, aliposema walio na madoa madoa watakuwa mshahara wako, wanyama wote wakazaa madoa madoa. Aliposema walio na milia watakuwa mshahara wako, ndipo wanyama wote wakazaa wenye milia. Mtu wa Mungu, unaona nini? Unaona nini? Hiyo picha ulionayo ndani ni picha ya Mungu.
Amen.
Mungu ndio anapanga kukuzidisha. Mungu ndio anataka ustawi. Mungu anamwambia Yeremia, umeona vyema, lakini mimi ninaliangalia neno langu nipate kulitimiza.
Amen.
Kwenye maisha yako Mungu analiangalia neno lake ili apate kulitimiza.
Amen.
Mungu amesema wewe utakuwa mfanyabiashara mkubwa, utakuwa.
Amen.
Japo unaona hauna mtaji, lakini wewe ni mfanyabiashara mkubwa. Mungu anasema wewe utakuwa daktari, utakuwa. Japo unajiangalia unaona huna ada, utakuwa.
Amen.
Mungu amesema wewe utakuwa ni mlimaji mkubwa. Mungu amesema wewe utakuwa mtu maarufu. Mungu amesema wewe utakuwa kiongozi. Hata kama umetoka kwenye mazingira ya umasikini utakuwa.
Amen.
Umeona nini? Umeona vyema. Ila mimi Mungu naliangalia neno langu ili nipate kulitimiza.
Amen.
Yakobo anasema aliposema walio wa madoa madoa watakuwa mshahara wako, wakazaliwa hao.
Kwa nini? Kwa sababu ni neno la Bwana.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu kuzidishwa ni neno la Bwana.
Amen.
Kwa sababu kuongezeka ni neno la Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema kwenye mstari wa 9, hivi Mungu akamnyang'anya mali yake baba yenu akanipa mimi. Mtu wa Mungu, chochote ulichonyang'anywa na maadui, usiku wa leo Mungu anakupa.
Amen.
Chochote ulichonyang'anywa na watu ambao uliwaamini, ukaweka nia yako kwenye mikono yao, ukaweka imani yao kwenye mikono yao, ukaweka nguvu zao kwenye mikono yao, wakafikiri wamekuzunguka, wamekumaliza. Wewe humjui Mungu. Mungu atawanyang'anya, atakupa wewe, kwa sababu Mungu anaona.
Amen. Amen.
Mungu ni neno. Mungu ni nguvu. Mungu ni agano na kweli.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea mstari wa 10 nikuonyeshe kitu.
Ikawa wakati wale wanyama walipochukua mimba, naliinua macho yangu nikaona katika ndoto, na tazama, mabeberu waliowapanda hao wanyama walikuwa na milia na madoadoa na marakaraka. Na malaika wa Mungu akaniambia katika ndoto, Yakobo, nikasema mimi hapa. Akasema, inua basi macho yako ukaone, mabeberu wote wanaopanda wanyama wana milia na madoadoa na marakaraka, maana nimeona yote aliyokutendea Labani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu.
Amen.
Unamwona malaika anamfuata Yakobo kwenye ndoto, anamuelezea. Huku kwenye uhalisia unamwona Yakobo anachukua zile fito, anatengeneza picha ambayo Mungu amemuonyesha, anatengeneza picha ambayo ni njozi yake, anatengeneza picha ambayo ni tamanio yake, anafanya sawasawa na neno la Mungu ya kwamba anaiandika njozi yake, anaiweka wazi kwenye kibao ili ionekane, asichoke, asichoke kuifanyia kazi, asichoke kuisubiri.
Amen.
Wakati Yakobo anafanya kazi yake, kuna jambo Mungu anafanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona nini, mtu wa Mungu? Tengeneza picha ulionayo ya kwamba umeona vyema, umeona jambo ambalo Mungu anakwambia.
Amen. Amen.
Akati kumbe wale wanyama wanakunywa maji pale, ule wakati kuna kitu kinatokea kwenye ulimwengu wa roho.
Amen.
Malaika anatuwekea wazi, anamwambia Yakobo kwenye mstari wa 10, ikawa wakati wale wanyama walipochukua mimba, naliinua macho yangu nikaona katika ndoto, natazama mabeberu waliowapanda hao wanyama walikuwa na milia na madoadoa na marakaraka. Mtu wa Mungu, Mungu ndio utungisha mimba.
Amen.
Kwa hiyo wakati wanakunywa yale maji, kuna kitu kwenye ulimwengu wa roho kinatengenezeka. Wanatengeneza yale mambo ambayo yalikuwa yanatakiwa kumpatia Yakobo.
Amen.
Inatengenezwa faida, inatengeneza kuzidishwa. Mtu wa Mungu, baraka haiko mwilini. Baraka ni tendo la rohoni.
Amen.
Baraka haiko mwilini. Tumesoma hapa, Labani akachukua ile mbegu akaitenga, akamzunguka mwenzake, akujua Yakobo ana neno la Bwana vilizaliwa kwenye roho.
Amen.
Unaona nini kwenye ulimwengu wa roho? Unajiona wewe ni nani kwenye ulimwengu wa roho?
Amen.
Usikate tamaa, iweke hiyo ndoto yako wazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona, kwa hiyo Yakobo aliponyanyua macho aliona, akawa na uhakika ya kwamba atazidishwa, akawa na uhakika ya kwamba ataongezeka.
Amen.
Kwa nini tunao uhakika usiku wa leo ya kwamba Mungu atakuongeza, ya kwamba Mungu atakuzidisha?
Amen.
Kwa sababu tumenyanyua macho yetu, tumeangalia mbinguni, tukamwona Bwana mwenye nguvu, tukamwona Bwana mwenye uweza, tukamwona Bwana mshika maagano, tukamwona Bwana mtimiliza maagano, tukamwona Bwana anaifanya ahadi kuwa halisi, na sisi tukabeba hilo neno tukakuletea wewe.
Amen. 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 Amen.
Baraka, mtu wa Mungu, inaanzia rohoni.
Amen.
Wanyama wa Yakobo hawakuwepo mwilini. Mwilini Labani alificha ile mbegu, mwilini Labani aliizunguka, lakini mbegu ilikuwepo kwenye ulimwengu wa roho.
Amen. Amen.
Unaona nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiku wa leo Mungu amesema anataka kutuongeza.
Amen.
Mungu amesema anataka kutuzidisha.
Amen.
Mungu amesema anataka kutufanya tuwe wengi, hatutakuwa wachache.
Amen.
Unaona nini, mtu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linasema hivi, mstari wa 11, na malaika wa Mungu akaniambia katika ndoto, Yakobo, nikasema mimi hapa. Mtu wa Mungu, usiku wa leo Mungu anakuita.
Wewe kazi yako ni kusema mimi hapa.
Amen.
Mimi hapa. Acha Mungu afanye ndoto yako kuwa halisi.
Amen.
Acha Mungu akuongeze. Acha Mungu akuzidishe.
Amen.
Usifanye moyo wako kuwa mgumu. Neno la Mungu linasema hivi, malaika akamwambia akasema, inua basi macho yako ukaone. Mabeberu wote wanaowapanda wanyama wana milia na madoa madoa na malaka malaka, maana nimeona yote aliyekutendea Labani. Mtu wa Mungu, kabla tujaingia kwenye maombi, nataka mimi na wewe tutafakari. Labani aliacha mbegu ambayo haikuwa na madoa madoa, haikuwa na milia, wala haikuwa na mabaka. Walipokuwa wanakunywa, Yakobo alitengeneza ile picha. Kwa hiyo alikuwa anaiangalia ile picha ya kwamba Mungu nitazaa lini, ya kwamba Mungu kweli nitaongezeka. Mbegu nilionayo sio bora, mbegu nilionayo haina uhai wa kutosha. Lakini malaika anatuonyesha, angalia uone wale waliowapanda wenye malaka malaka na madoa madoa. Mtu wa Mungu, walipandiwa wapi? Tujiulize. Maanake physically hawakuwepo. Physically hawakuwepo. Kwenye uhalisia wa mwili na damu hawakuwepo. Kwenye uhalisia wa mwili na nyama hawakuwepo. Wenye madoa madoa, mtu wa Mungu, hawakuwepo. Wenye maraka maraka, mtu wa Mungu, hawakuwepo. Walikuwa weupe peke yao. Walikuwepo ambao hawana doa. Lakini malaika anamwambia Yakobo, inua macho uone. Anapoinua anasema naliona walio na madoa madoa, walio na maraka maraka, maana nimeona yote, yote ambayo Labani alimtendea. Kwa hiyo wale wenye madoa madoa na malakalaka walikuwepo kwenye ulimwengu wa roho. Waliwapandaje waliokuwepo kwenye ulimwengu wa mwili? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu wa Mungu, ukinyanyua macho yako, ukiangalia biashara yako, utaona ongezeko.
Amen.
Ukinyanyua macho yako, ukiangalia familia yako, utaona kuzidishwa.
Amen.
Ukinyanyua macho yako, ukiangalia hali yako, utamuona Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linasema hivi, mabeberu wote wanaowapanda wanyama wana milia na madoa madoa walitoka wapi? Walitoka wapi, mtu wa Mungu? Kwa hiyo usiku wa leo, chochote ambacho akipo kwenye uhalisia wako wa nyama na damu, kipo kwenye uhalisia kwenye ulimwengu wa roho. Na Mungu atavitoa kwenye ulimwengu wa roho, atatuletea kwenye ulimwengu wa mwili. Na kitu tunachopaswa kukipata tutakipata.
Amen.
Maana Mungu alipotuumba akatubarikia. Kwa hiyo kuongezeka ni sehemu ya maisha yetu.
Amen.
Kuzidisha ni sehemu ya maisha yetu.
Amen.
Usiku wa leo tunazidishwa na Bwana.
Amen.
Usiku wa leo tunaongezeka na Bwana.
Amen.
Usiku wa leo tutaenea kila mahali kwenye eneo tulilopo.
Amen.
Nyanyua mikono yako, mtu wa Mungu. Anza kumshukuru Mungu, mwambie Mungu asante.
Bwana Yesu, nakushukuru.
Randa kabade.
Asante kwa neema yako, asante kwa fadhili zako, asante kwa ajili ya neno lako la wakati.
Jekoria kataya. Zokotoria manda kabade. Zokoria kataya manda kabade.
Asante maana leo unaenda kutuzidisha na kutuongeza na kutufanya kuwa wengi.
Zokoria kamanda kabade. Riko manda kabade. Zokoria kamanda kabade.
Tunakushukuru Mungu mwema, tunasema asante Mungu mwaminifu, asante kwa neema yako, asante kwa fadhili zako, asante kwa ajili ya neno hili, asante kwa ajili ya malaika zako, asante kwa ajili ya Roho Mtakatifu wako ambaye amesema nasi siku ya leo.
Riko manda kabade. Zaramanda kabade. Shukuru Mungu. Shukuru Mungu, mtu wa Mungu. Mwambie asante, utaniongeza. Asante. Riko manda kabade. Jakaraka manda kabade.
Nasi Baba tumesikia neno lako, nasi tumepokea, nasi tumepokea kuongezeka, nasi tumepokea kuzidishwa kwa jina la Yesu.
Zoroko manda kabade. Ziraka manda kabade. Reko baba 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 baba. Zakaramande. Reko manda kabade. Riko manda kabade.
Nasi tunashukuru, tunashukuru, nasi tunakiri ya kwamba tutazidi na kuongezeka, tutakuwa wengi, tutakuwa wengi, hatutakuwa wachache, hatutakuwa wachache, tutaongezeka, tutaongezeka, tutakuwa wengi kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Tutazidi, tutaongezeka, tutakuwa wengi. Zarakataya zero manda kabade. Sema hayo maneno mbele zako Bwana. Sema hayo maneno moyoni mwako. Sema nitazidi, nitaongezeka, nitakuwa mwingi. Riko manda kabade. Jarabasakataya reko manda kabade.
Tunakushukuru Mungu mwema, Yesu mwaminifu, tunakushukuru kwa wingi wa wema wako na fadhili zako.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Reko manda kabade. Nyanyua mikono yako, mtu wa Mungu.
Asante Baba.
Sema Bwana Yesu, usiku wa leo ninasema nitaongezeka na kuzidishwa kwenye kila eneo la maisha yangu.
Bwana Yesu, usiku wa leo ninasema nitaongezeka na kuzidishwa kwenye kila eneo la maisha yangu.
Usiku wa leo maisha yangu yataongezeka na kuzidishwa.
Usiku wa leo maisha yangu yataongezeka na kuzidishwa.
Usiku wa leo kwenye kazi yangu, kwenye biashara yangu, kwenye kilimo changu, kwenye mambo yangu yote ninayoyafanya nitaongezeka na kuzidishwa katika jina la Yesu, katika jina Yesu.
Usiku wa leo kwenye kazi yangu, kwenye biashara yangu, kwenye kilimo changu, kwenye mambo yangu yote ninayoyafanya nitaongezeka na kuzidishwa katika jina la Yesu, Katika jina la Yesu, usiku wa leo ninakataa ndani yangu ya kwamba mimi sio mchache, ya kwamba mimi sio dhaifu, ya kwamba mimi sio mchache, ya kwamba mimi sipo chini, katika jina la Yesu.
Usiku wa leo ninakataa ndani yangu ya kwamba mimi sio mchache, ya kwamba mimi sio dhaifu, ya kwamba mimi sio mchache, ya kwamba mimi sipo chini, katika jina la Yesu. Nenda mbele za Mungu, omba hayo maneno.
Baba, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako leo, ninatamka ya kwamba mimi sio mchache, ninakataa uchache, ninakataa uchache, ila leo ninapokea kuzidishwa, ninapokea kuongezeka, ninapokea kuzidishwa, ninapokea kubarikiwa.
Randa baba baba jarakataya mande zakataya mande rekotaya jaramanda kabade. Omba mtu wa Mungu, kataa uchache, kataa uchache, kataa uchache, kataa uchache.
Ile baraka, ule mbaraka uliobarikia Ibrahimu, ule mbaraka uliosema utaenda kwa uzao wake, nami napokea, nami napokea ule mbaraka wa kuzidishwa, ule mbaraka wa kuongezeka, ninapokea, ninapokea kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, ninapokea hizo baraka, ninapokea kuongezeka, ninapokea kuzidishwa.
Rakataya mande kwenye kazi yako, kwenye maisha yako, kwenye ofisi yako, kwenye taasisi, kwenye huduma, sema mimi sio mchache. Rakamanda kabadai, pokea hiyo baraka. Zarababababa rakamanda kabade zarabababababa rakamanda kabade. Omba mtu wa Mungu, omba mtu wa Mungu, omba mtu wa Mungu. Rekomanda kabade zarakamanda kabade zarabababababa rakamanda kaba jarakataya zarakataya rekomanda, rekomanda zarakataya.
Neno lako linasema yule mdogo atakuwa elfu, nami napokea, nami napokea kuwa elfu, kuwa elfu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Pokea kuzidishwa, pokea kuzidishwa, pokea kuongezeka, pokea kuzidishwa.
Neno lako linasema yule mnyonge atakuwa taifa hodari, nami napokea, nami napokea, nami napokea, nami napokea, nami napokea.
Rekokarababababababa zarakamanda. Unazo nguvu usiku wa leo, unazo nguvu usiku wa leo, unazo nguvu.
Ninakataa kila unyonge, ninakataa kila uchache, ninakataa kila utumwa katika jina la Yesu.
Rakamanda zarababababa zarababababa katika jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, usiku wa leo, usiku wa leo ninaomba nisiwe mchache kwenye kila eneo la maisha yangu.
Bwana Yesu, usiku wa leo, usiku wa leo ninaomba nisiwe mchache kwenye kila eneo la maisha yangu.
Nakataa kuwa mchache, nakataa kupunguzwa, nakataa kupungua katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Nakataa kuwa mchache, nakataa kupunguzwa, nakataa kupungua katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Hata kama mazingira ni magumu, hata kama mazingira yanaonyesha ya kwamba siwezi, lakini neno moja ninalo usiku wa leo.
Hata kama mazingira ni magumu, hata kama mazingira yanaonyesha ya kwamba siwezi, lakini neno moja ninalo usiku wa leo, wapo malaika wanaotimiza ndoto usiku wa leo.
Wapo malaika wanaotimiza ndoto usiku wa leo. Ninasema mimi sio mchache, mimi sio mdogo, kwa jina la Yesu.
Ninasema mimi sio mchache, mimi sio mdogo, kwa jina la Yesu.
Nenda mbele za Mungu, omba hayo maneno. Rakamanda kabade jakaramatai zokoriamanda kabade zarakamanda kabade zorakamanda kabade zorokomanda kabade.
Baba, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako, ninakataa uchache, ninakataa uchache, ninakataa uchache, ninakataa udogo, ninakataa unyonge, ninaruhusu malaika wanaotimiza ndoto waje kwangu, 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 waondoe kila uchache, waondoe kila unyonge, waondoe kila uchache kwenye ndoto zangu, kwenye ndoto zangu.
Omba mtu wa Mungu. Jarakamanda zarakataya zarabababa zarakataya zorokotaya rakamanda kabade zarakamande zarabababa zarabababa. Omba mtu wa Mungu, kataa kuwa mchache, kataa kuwa mnyonge, kataa kuwa dhaifu. Rabashataya zarakataya zarabababa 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 rakamanda.
Ninaruhusu malaika wapite kwenye maono yangu, ninaruhusu malaika wapite, malaika wapite.
Omba mtu wa Mungu, omba mtu wa Mungu, omba mtu wa Mungu.
Ninaingia kwenye ulimwengu wa roho, ninaruhusu malaika zako wapite kwenye maono yangu, wapite kwenye ndoto zangu, waondoe kila uchache, waondoe kila unyonge.
Rakamanda baba zarakataya manda kabade rekomandaka. Mimi sio mchache kwenye maono nilionayo, mimi sio mdogo kwenye maono yangu. Rabataya zakaramande rakamanda zarakataya zarakataya rekomanda.
Baba mwema, ninatamka sawa sawa na neno lako, uchache sio wangu, uchache sio posheni yangu, uchache sio wangu.
Neno la Mungu linasema Mungu aliona mambo yote Labani aliyomfanyia Yakobo.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninakataa mbegu ya uchache, ninakataa mbegu ya unyonge, ninakataa mbegu ya utumwa, ninakataa mbegu ya uchache.
Zarakataya zarabashata zarabataya zarakataya zarabataya zarabataya zarababa zarababa rakamanda kabade. Yeyote aliyenizunguka kwenye maisha yangu, Mungu umjibu, Mungu umjibu sawa sawa na ubaya wake.
Yoyote aliyenizunguka kwenye maisha yangu, Mungu mjibu, Mungu mjibu sawa sawa na ubaya wake.
Yeyote aliyenizunguka, yeyote aliyefanya hila, yeyote aliyefanya uchawi kwenye maisha yangu, usiku wa leo Mungu umjibu, Mungu mtokeleze kama ulivyomtenda Labani, mtende na yeye kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yeyote aliyenizunguka, yeyote aliyefanya hila, yeyote aliyefanya uchawi kwenye maisha yangu, usiku wa leo Mungu mjibu, Mungu mtokelezee kama ulivyomtenda Labani, mtende na yeye kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Usiku wa leo ninatamka ongezeko kwenye mikono yangu.
Usiku wa leo ninatamka ongezeko kwenye mikono yangu.
Usiku wa leo ninatamka ongezeko kwenye familia yangu.
Usiku wa leo ninatamka ongezeko kwenye familia yangu.
Usiku wa leo ninatamka ongezeko kwenye nyumba yangu.
Usiku wa leo ninatamka ongezeko kwenye nyumba yangu, ongezeko kwenye maisha yangu.
Omba ongezeko, omba rakashata zarabababababa zarakamanda rakamanda zarabashata zarabashataya Omba mtu wa Mungu, omba.
Baba mwema, usiku wa leo ninaomba uniongeze, ninaomba uniongeze, ninaomba Uniongeze sawa sawa na neno lako kwenye Zaburi 115 ule mstari wa 14, neno lako linasema Bwana na waongeze ninyi, nami napokea kuongezeka, nami napokea kuongezeka, nami napokea kuongezeka.
Omba mtu wa Mungu. Rabashata, zarabasha, zarabashata, zarabababa, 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 jarabashata, zarabasha, zarabababa, rakamanda. Baba niongeze, Baba niongeze, ongeza uchumi, ongeza maisha yangu. Baba niongeze, Baba niongeze, Baba nikuze.
Neno lako linasema na mbarikiwe ninyi na Bwana, nami napokea baraka, nami napokea baraka, nami napokea baraka, nami napokea baraka, kama vile ulivyowabarikia wana wa Israeli wakaongezeka na kuzidi na kuzaa sana, nami Bwana napokea ile baraka ya kuongezeka, ya kuongezeka katika jina la Yesu.
Rekomashata, zarabababa. Omba mtu wa Mungu. Rakamanda, baraka ya kuzidisha. Rekomanda, zarabababa, zarabababa, zarabashata, zarabasha, zarabashata, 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 zarabababa, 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 katika jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, usiku wa leo ninakataa kila alama ya kutoa kwenye maisha yangu.
Bwana Yesu, usiku wa leo ninakataa kila alama ya kutoa kwenye maisha yangu.
Ninakataa kila alama ya kupunguzwa kwenye maisha yangu.
Ninakataa kila alama ya kupunguzwa kwenye maisha yangu.
Ninakataa kila alama ya kugawanywa kwenye maisha yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ninakataa kila alama ya kugawanywa kwenye maisha yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ninaikubali alama ya kuzidishwa, alama ya kuongezeka.
Ninaikubali alama ya kuzidishwa, alama ya kuongezeka.
Ninatamka, ninaongezeka kila mahali, ninaongezeka kila siku, ninaongezeka kila saa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninatamka, ninaongezeka kila mahali, ninaongezeka kila siku, ninaongezeka kila saa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Usiku wa leo ninatamka ongezeko, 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 kuzidishwa, kuzidishwa, kuinuliwa, kuinuliwa, kutiwa nguvu katika jina la Yesu.
Usiku wa leo ninatamka ongezeko, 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 kuzidishwa, kuzidishwa, kuinuliwa, kuinuliwa, kutiwa nguvu katika jina la Yesu.
Rakamanda kabade jarabashakataya zoriakataya rekomanda kabade, katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Mtu wa Mungu, shika sadaka yako, sema Bwana Yesu, kwa sadaka hii ninatamka kuongezeka.
Bwana Yesu, kwa sadaka hii ninatamka kuongezeka.
Kwa sadaka hii ninatamka kuzidishwa.
Kwa sadaka hii ninatamka kuzidishwa.
Kwa sadaka hii ninatamka kustawi.
Kwa sadaka hii ninatamka kustawi.
Kwa sadaka hii ninatamka kuimarishwa.
Kwa sadaka hii ninatamka kuimarishwa.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninatamka, ninaongezeka kwenye kazi, ninaongezeka kwenye biashara, ninaongezeka kwenye kilimo, ninaongezeka kwenye ususi, ninaongezeka kwenye vipawa.
Ninatamka, ninaongezeka kwenye kazi, ninaongezeka kwenye biashara, ninaongezeka kwenye kilimo, ninaongezeka kwenye usufi, ninaongezeka kwenye vipawa.
Kwa jina la Yesu, kwa sadaka hii ninatamka, nitaongezeka kila mahali, mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, mjini, vijijini, nitaongezeka kwenye kila eneo la maisha yangu.
Kwa jina la Yesu, kwa sadaka hii ninatamka, nitaongezeka kila mahali, mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, mjini, vijijini, nitaongezeka kwenye kila eneo la maisha yangu.
Omba mbele za Bwana.
Baba, katika jina la Yesu, kwa sadaka hii ninatamka, ninaongezeka, ninaongezeka kwenye kila eneo la maisha yangu.
Rakamanda kabade zarabashatai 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 zarabababa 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 zarabababa, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Ninatamka, ninaongezeka, ninatamka, ninaongezeka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Rekomanda kabaya zarabashata zarabababa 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 zarabababa.
Baba, ninatamka, ninaongezeka, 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 ninaongezeka.
Rekomanda, endelea kutamka kuongezeka.
Kwa damu ya Yesu ninatamka kuongezeka, ninatamka kuongezeka, ninatamka kuzidishwa, ninatamka kuongezeka, ninatamka kuongezeka.
Jarabataya zarakataya zarakamande, katika jina la Yesu. Endelea kuongezeka na kuwa na nguvu, kuwa imara. Jarakataya. Sema Bwana Yesu, usiku wa leo ninakataa kila roho inayonionyesha mimi ni mchache.
Bwana Yesu, usiku wa leo ninakataa kila roho inayonionyesha mimi ni mchache.
Ninakataa kila roho inayonionyesha mimi ni mnyonge.
Ninakataa kila roho inayonionyesha mimi ni mnyonge.
Ninakataa kila ndoto za kipepo zinazonionyesha mimi sitakuwa mkuu, mimi sitakuwa mwingi.
Ninakataa kila ndoto za kipepo zinazonionyesha mimi sitakuwa mkuu, mimi sitakuwa mwingi.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Omba mtu wa Mungu, kataa.
Baba, katika jina la Yesu ninakataa kila ndoto zinazonionyesha mimi ni mchache.
Rakamanda kabade zarakata zarabatai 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 zarakatai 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 zarakatai.
Ninakataa kila ndoto zinazonionyesha sitaongezeka. Ninakataa kila ndoto za kurudi nyuma. Ninakataa kila ndoto za kurudi nyuma.
Rakamanda, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Rekomandaya, nakataa zarakatai karabatai zarakatai zarabatai zarabatai.
Ninakataa kuwa mchache, ninakataa kuwa mnyonge. Mimi ni elfu, mimi ni taifa hodari, mimi ni elfu, mimi ni mwingi, mimi ni taifa hodari, mimi ni shujaa, mimi ni shujaa, mimi ni shujaa, mimi ni mwingi, mimi ni elfu, mimi ni elfu, mimi ni mwingi, mimi ni taifa, mimi ni taifa, mimi sio mchache.
Sema hayo maneno, mimi ni elfu, mimi ni mwingi, mimi ni taifa hodari, mimi ni shujaa. Rakatai. Omba hayo maneno. Rakataya zarakataya zarabataya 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 zarabataya. Rakamanda zarabataya rakataya zarabataya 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 zakaramanda.
Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Mimi ni mwingi, mimi ni mwingi, nitamaliza yote Bwana aliyoyaweka ndani yangu kwa jina la Yesu.
Nitamaliza yote Bwana aliyoyaweka ndani yangu kwa jina la Yesu. Nakataa hasara, Nakataa uchache.
Nakataa hasara. Nakataa uchache.
Nakataa upungufu.
Nakataa upungufu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Mimi nitazaa sana.
Mimi nitazaa sana.
Mimi nitaongezeka sana.
Mimi nitaongezeka sana.
Mimi nitakuwa mwingi.
Mimi nitakuwa mwingi.
Mimi nitakuwa juu tu.
Mimi nitakuwa juu tu.
Wala sitakuwa chini kamwe.
Wala sitakuwa chini kamwe.
Kwa jina la Yesu.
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 Nyanyua sadaka yako mtu wa Mungu. Baba, asante kwa ajili ya sadaka hizi. Ninaomba uzipokee, ninaomba uzikubali, ninaomba uzitakabali kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Mtu wa Mungu, utatuma sadaka yako kwenye namba 0716052202. Narudia tena 0716052202. Na pia kama hujaokoka, sema maneno ya Bwana Yesu.
Bwana Yesu, usiku wa leo, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Usiku wa leo, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima kwa jina la Yesu.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Kwa kusema hivyo utakuwa umeokoka na utatuma jina lako kwenye namba 0655108869 au 0716052202 na Mungu akubariki.